Unafikiri Mungu anasema tu na watumishi wanaosema madhabahuni tu hivi? Hai. Hichi kipindi cha neema Mungu anasema na kila mtu. Yaani ni wewe. Unajua wengi wanasema tu natamani msikie Mungu, natamani msikie Mungu. Wewe unasema natamani kumsikia rais fulani. Alafu uko barabara natamani nimsikie rais, natamani nimsikie rais. Ukitaka kumsikia rais amehutubia, anahutubia sehemu fulani leo, manake lazima uangalie kwenye TV, ufanye jitihada za mchakato. Tafuta TV au tafuta simu, chukua simu anza kusearch. Ni gharama hiyo, weka MB ni gharama. Sasa wengine wanataka wamsikie Mungu wanavyotaka wao. Yaani yuko kwenye mfumo wake, Mungu sikusikii. Natamani nimsikie Mungu. Na kama rais kumsikia mwenyewe ni mchakato. Kama rafiki yako tu kumsikia mpaka ujiunge salio umpigie, basi ujue Mungu ni zaidi. Yaani hicho lazima ufahamu Mungu ni zaidi. Yaani kama tu mtu fulani huwezi kumsikia mpaka wakati mwingine huna simu, unatembea, unaenda, uende tu kumwambia kwa kweli kuna jambo moja mbili tatu nisaidie. Jua kabisa kwa Mungu unatakiwa ule michakato ya rohoni kuisikia sauti yake. Yaani ukimisi sauti yake kuna mahali ni ngumu kupita na watesi watakuchoma. Wakiangalia kwenye familia yenu wewe ndio una kielele cha kuokoka. Yaani ndio watakuandama sana. Watakufuatilia kwa